Mtengo wa makachero wa kitengo cha uchunguzi wa jinai umewanasa maafisa waandamizi wa kampuni ya usambazaji umeme nchini Kenya Power wanaodaiwa kuhusika na visa vya ufisadi. Zaidi ya maafisa watano waandamizi wa kampuni hiyo wanazuiliwa polisi huku watuhumiwa zaidi wakiendelea kujisalimisha.
Akiwa bado anawaza iwapo ataidhinishwa na bunge kusimamia tume ya mishahara ya watumishi wa umma SRC, mkuu wa zamani wa Kenya Power Ben Chumo amejikuta mikononi mwa polisi baada ya kukamatwa kwa tuhuma za ufisadi. Chumo amekamatwa na wenzake wanne na kupelekwa hadi makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai kuhojiwa na kuandikisha taarifa. Kamata kamata hiyo imefanyika baada ya makachero kukamilisha uchunguzi wao kuhusiana na kandarasi kadhaa ndani ya KPLC. Kwa mujibu wa idara ya upelelezi wa jinai nchini ni kwamba shirika la Kenya Power lilitoa zabuni ya shilingi milioni 403 kwa kampuni ya Mua, ambapo kampuni hiyo ilipaswa kusambaza mitambo ya transformer, na inadaiwa kuwa Mua ilikabidhi mitambo mibovu hata baada ya kulipwa shilingi milioni 310. Licha ya KPLC kufuta kandarasi hiyo, maafisa wake wanatakiwa kuchukuliwa hatua kutokana na kile kinachodaiwa ni kupotea kwa fedha nyingi katika biashara hiyo. Tayari maafisa watano wakiwemo afisa mkuu mtendaji wa zamani Ben Chumo wamekamatwa huku wengine wakitarajiwa kufuata mkondo huo. Maafisa wanne wa kampuni ya Mua pia wanasakwa. Maafisa waliotiwa nguvuni wanatarajiwa kufikishwa kotini kujibu tuhuma za kukiuka kanuni za utoaji kandarasi, kula njama ya kutenda uhalifu wa kiuchumi, kusaidia kufanikisha dhulma miongoni mwa madai mengine. Mbali na kashfa hiyo ya transformer, maafisa wengine wa Kenya Power wanatarajiwa kufikishwa kotini kujibu tuhuma za ufisadi katika zabuni za uchukuzi zenye thamani ya shilingi milioni 255. Kampuni 525 zilidaiwa kutimiza masharti ya kupata zabuni, ilhali 39 kati yazo hazikuwa zimesajiliwa. Hadi wakati matatizo hayo yalipogunduliwa, tayari shilingi milioni 160 zilikuwa zimelipwa kwa wanakandarasi. Mkurugenzi wa mashtaka nchini Noordin Haji anawasaka maafisa 9 kuhusiana na kadhia hiyo. Awali, waziri wa kawi Charles Keter alikuwa amekanusha kuweko kwa ukiukaji wowote wa sheria katika swala zima la ununuzi wa mitambo ya transformer. Mbali na wakurugenzi wakuu wa KPLC ambao tayari wameshakamatwa, makachero wanasema vile vile wanawasaka wakurugenzi wa kampuni zilizohusika na kandarasi hizo, na imesema kwamba itawatia mbaroni punde tu itakapowapata. Brenda Wanga, NTV, Nairobi.